Licha ya kusikika voko zake kwenye ngoma kama na Mpapapa ya Gigy Money iliyotengenezwa na producer Kimambo, taarifa zikufikie kama mwimbaji Marioo alihusika kwenye uandishi wa ngoma hiyo hiyo iliyojipatia mashavu ya kutosha kwa mwaka 2017. Marioo alianza kufahamika kabla ya kuachia wimbo wote kibiashara kutokana na kutajwa kuandika nyimbo nyingine nyingi zilizofanya vizuri kipindi hicho zikiwemo na Bembea ya Dito pamoja na Wasikudanganye ya msanii Nandy. Safari ya muziki wa Marioo kibiashara ilianza Januari 2018 na mpaka sasa ameshaachia takriban ngoma 7 ambazo ni Daa Kugumu, Subira, Yale, Nyatu Nyatu ambayo alishirikiana na msanii G Nako, Manyaku, na wakati huu Marioo anatamba na ngoma yake inayojulikana kama Ifunanya, bila kusahau Waue ambayo ndio project ya mwisho kutokea kwake pamoja na management yake ya Hanscana Brand. Ujio wa Marioo kwenye game ni mfano wa tunda lililodondoka kwa walaji. Muziki wake umechukua nafasi yake wakati ambao ulikuwa ukihitajika. Katika historia ya muziki wa Tanzania, Marioo ni miongoni mwa wasanii wachache waliokubalika moja kwa moja na kufanikiwa kujikusanyia mashabiki wengi ndani ya muda mfupi baada ya Ommy Dimpoz ambaye aling'aa kipindi cha nyuma kupitia ngoma yake ya Nainai. Marioo ni miongoni mwa wasanii wana mapinduzi waliowahi kutokea kwenye Bongo Flava kwa kuweza kukubalika kila alipoachia ngoma mpya, ukilinganisha na upinzani mkubwa uliopo kati yake pamoja na vijana wenye umri kama yeye. Hii inaonyesha ni kiasi gani Marioo anafanya kazi. Within a year, Marioo ameweza kujikusanyia zaidi ya mashabiki 130,000 kupitia ukurasa wa Instagram, yaani namaanisha followers, huku YouTube akiwa na subscribers 17,000 na kuendelea na watazamaji zaidi ya milioni 1.5 katika chaneli yake ya YouTube, huku akiwa ni miongoni mwa wastaa ambao challenge ya ngoma zao zinaongoza kuchezwa katika mtandao wa Instagram. Muda huu ni muda rasmi ambao Marioo anakuwa kutokana na nafasi aliyonayo. Lifestyle na fame status ni vitu vya kuzingatia. Kinachofurahisha, management ya Marioo ipo makini na bidhaa yao. Marioo si miongoni mwa wasanii wenye skendo. A young boy is living his dreams na mashabiki wanafurahi. Then what next? Fans need more hits. Mujibu wa reaction ya Marioo, ana safari ndefu ya kwenda kutokana na umri wake mdogo, ana nafasi ya kufanya ngoma nyingi. Let's play aendelee kufanya muziki mzuri na kuwa inspirational kwa kizazi cha baadaye. Sasa kwa hicho kidogo najua utakuwa umemjua Marioo na jinsi gani maisha yake yalivyo. Tuachie comment yako hapo chini, tuambie kivipi unamjua msanii Marioo. Usisahau kusubscribe, lakini pia kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram kama Jubon Online.